Wakati wako umepungua, unanunua dhambi kwa pesa, ulevi, uzinzi vimekuzidia. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama, huenda uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukumbatie katika siku ya leo. Ni neema ya kipekee ambayo Mungu amekujali, amekupa uzima, afya. Hilo ndio jambo pekee la kumtukuza Mungu na kumshukuru. Haijalishi ya kwamba umekosa mahitaji ya mwili yanasuasua kwenye maisha yako, lakini ni zawadi ya pekee ambayo Mungu ameikirimia kwenye maisha yako na kukupatia ili kusudi uendelee kupumua na kuona ulimwengu unavyoendelea. Watu wengi walitamani wafike katika mwaka huu, lakini bahati mbaya wamekomea mwaka 2022, na mwisho wa siku wewe umefika na umepita na unaelekea mwaka mwingine. Kwa hiyo ni neema na upendeleo wa Kristo, na sio kwamba wale ambao wamelala mauti hao ni kwamba wamekuwa ni wabaya mbele za machoni pa Mungu. Hapana, ni kwa sababu ya ratiba za Mungu ambavyo anavyoziendesha, na sio kwamba wewe ambaye uko hai wewe ni mwema mbele za Bwana. Hapana, lipo neno ama lipo jambo ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako na bado anakusudi na wewe. Kwa hiyo hata kama ni mgonjwa, hata kama ni mdhaifu, nataka nikwambia kwamba kama kuna pumzi ya uzima unapaswa kumtukuza Mungu kuliko kitu chochote kile. Wapo watu wenye pesa mbalimbali wako ndani ya hospitali wamelazwa na wanatamani tu kuwa hai kama wewe, wanatamani kuwa na ile hali ya kaudhaifu dhaifu, ugonjwa ambao unakuzukia lakini haukupeleki kitandani, ni ugonjwa ambao unakuzukia lakini haukufanyi kudhoofika zaidi, ni ugonjwa ambao au hali fulani ya maisha. Kuna watu wako kule wanatamani angalau wawe wana udhaifu kama kwako, lakini waendelee kumove na wana maela na mafedha na magari. Kwa cha kwanza, shukuru Mungu wa mbinguni, shukuru Mungu wa Isaka na Yakobo. Kumbuka jambo moja hivi, hili jambo nikwambie kwamba usipende mambo ya ulimwengu, maana kuna watu wanafurahia kupata mambo ya ulimwengu kuliko kupewa uhai na Kristo. Wanafurahia kupata mali, wanafurahia kuwa na magari, wanafurahia kuwa matajiri duniani, lakini hawamthamini huyu Yesu aliyeachilia uhai ndani ya maisha yao. Sipende mambo ya dunia. Elewa wakati wako ni mchache. Kadri siku zinavyokwenda ndivyo umri wako unaisha, maisha yako yanapungua, na mwisho wa siku utaikaribia mauti, na mauti iko mbele yako na iko nyuma yako, na muda sio mrefu utalala mauti. Wakati uko hai, tafakari sana nafasi ambayo Mungu amekuzawadia, amekupa kwa kusudi. Haijalishi umeumizwa, umeachwa, umetengwa, lakini kwa sababu uko hai, lipo kusudi la Kristo. Usikate tamaa wala usifadhaike. Maisha ni kumwamini Kristo aliyekuzawadia uzima. Maisha yatakuwepo tu ukimpa Yesu maisha yako. Aliyekuumiza mwache, wala usimtazame akakuhamisha kukutoa kwenye leli. Aliyekufanya akakutenga, akakudhihaki, akakuumiza, hiyo isiwe chanzo cha kukusababisha usimuone Kristo katika siku anapokuja. Jitahidi sana kushindana na nafsi ambayo inayokufanya ujione mnyonge, jione ni mtu wa kuachwa, jione ni mtu wa kudharauliwa, jione mtu wa kutengwa. Bwana ukiwa naye ndani ya maisha yako, utakuwa na moyo wa shukrani katika mazingira yote, na furaha itakuwa ndani ya maisha yako. Katika siku ya leo nikukumbushe tu kwamba kumbuka hizo namba za simu zinazopita hapo zinakuhusu wewe. Wewe unayefuatilia Huduma yangu katika televisheni yangu hii. Kumbuka masomo haya na vipindi hivi vya mlipuko wa Injili ya nyakati za mwisho inayotufungua Mungu alionipa katika kizazi hiki. Natamani uweze kusimama pamoja nami. Simama pamoja nami kwa uwezo na nguvu zako, kwa mali zako. Tunahitaji kuipeleka Injili, na unavyoona vipindi hivi vinaruka, kuna kwa gharama nyingi zinatumika, lakini Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia milango vile ambavyo unavyozidi kubarikiwa na huduma yangu, na vile ambavyo unavyozidi kuchangia huduma hii, na vile ambavyo unavyosikia sauti ya Mungu kupitia huduma hii. Bwana akuatamie. Ninaomba neema na kubarikiwa kila mtu ambaye anayefuatilia huduma hii na kusimama kwa ajili yangu. Mungu akubariki, usikate tamaa. Ninaamini Bwana asipokupatia leo atakupatia kesho, asipokushika leo atakushika kesho na watoto wako. Wala usifikiri kwamba Mungu anasahau sadaka yako. Funika macho yako tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante katika siku ya leo. Wewe umetoa neema ili tupate kujifunza uhai na uzima huu ni kwa ajili ya kukusikiliza wewe, na sisi tufanye matengenezo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tufundishe katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Nisikilize rafiki yangu, katika siku ya leo natamani kusema na wewe habari ya ujumbe wa nyakati za mwisho. Elewa tu kwamba katika channel hii imekuwa ni channel ambayo Bwana amekuwa akisema na watu, akisema na ulimwengu kwa ajili ya kufanya mabadiliko. Tumpendeze Kristo, tumche Bwana na mwenendo wetu na maisha yetu na familia zetu na watoto wetu na biashara zetu na njia zetu lazima zifanane na wale ambao Bwana anawaandaa kwa ajili ya ufalme ambao Bwana ameenda kutuandalia. Sikiliza nikwambie, katika siku ya leo ninalo somo ambalo linasema kizazi cha zinaa au kizazi cha ishara. Kizazi cha zinaa ama kizazi cha ishara. Kizazi cha zinaa ama kizazi cha zinaa. Kizazi cha ishara ama kizazi cha zinaa. Hebu sikiliza, inabidi ujihoji wewe utakuwa kizazi cha namna gani. Katika kitabu cha Mathayo 12 na ule mstari wa 39, maandiko matakatifu yanasema, akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Twende tena katika kitabu cha Mathayo 16 na ule mstari wa 4, maandiko matakatifu yanaeleza katika kitabu hicho hicho Mathayo 16 mstari wa 4, maandiko yanaeleza kwamba kizazi kiovu na cha uzinzi kinatafuta ishara, lakini hakitapewa ishara yoyote isipokuwa ishara ya Yona. Yesu akawaacha akaenda zake. Acha nirudie tena, kizazi kiovu cha uzinzi kinatafuta ishara, lakini hakitapewa ishara yoyote isipokuwa ishara ya Yohana ama ya Yona. Nisikilize mtu wa Mungu, katika kitabu hiki cha Mathayo, hii Mathayo ukianza katika mstari wa 24, hiyo wote Yesu alikuwa anazungumzia habari ya unabii. Lakini kuna unabii katika maandiko matakatifu, unabii ambao Yesu aliujumulisha, aliutabiri unabii ambao ulikuwa unaanza katika karne hiyo, ulikuwa unaanza katika kizazi chake, ambapo Yesu alipokuja katika ulimwengu huu alikuta kizazi, na alikuta kizazi kikiwa kimeharibika, kikiwa kimemwacha Kristo. Kwa kulikuwepo na kizazi kinaendelea, japokuwa kilikuwa kijaasi kama vile ambavyo kizazi kiliendelea kuasi baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo kizazi kiliendelea kuasi, lakini Yesu alikuta kizazi Na akaishi katika kizazi hicho, kizazi cha walioasi, kizazi cha waliolikataa neno la Bwana, kizazi kilichokataa kuongozwa na neno Biblia, kilichokataa kuongozwa na maandiko matakatifu. Na ndicho kizazi alichokutana nacho Yesu, na ndicho kizazi alichoishi nacho Yesu. Nisikilize, wakati Yesu anazungumza unabii huu, ukianzia katika Mathayo 16 au ukianzia kwenye 24, pale utaona ni unabii ambao Yesu anautabiri, anauzungumza mbele ya kizazi kilichokuwepo kipindi hicho. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo Yesu alitoa unabii mwingi, lakini upo unabii ambao aliukusanya, ulikuwa ni unabii wenye kutimia katika nyakati cha kizazi kile. Sasa kuna unabii ambao kwamba aliutoa ambao utakuja kutokea baadaye, na kuna unabii aliyoutoa ambao ulikuwa unatokea muda huo. Sasa ina maana, kwa mfano alizungumza ya kwamba mtakapoliona chukizo la uharibifu, ukisoma katika Mathayo, chukizo la uharibifu limesimama mahala patakatifu, basi kwa hiyo ina maana mtambue kwamba hapa ndipo penye subiria nini ya watakatifu. Maana yake hapo ndipo muelewe kwamba mwana wa Adamu anafanya nini, anarejea. Mtakapoliona chukizo la uharibifu, walio mlimani wakimbilie huko, walio juu ya dari wasishuke, walio shambani wasirudi nyumbani. Huu ni unabii ambao unajirudia. Maana yake kuna unabii ambao Yesu aliuzungumza uliotokea kipindi hicho, lakini utajirudia tena. Tazama unabii huu aliozungumza, chukizo la uharibifu lilitokea mahala patakatifu, na ndiyo maana Yesu alipoutoa unabii huu, wanafunzi waliuelewa, walisikia sauti yake, walielewa Bwana anamaanisha nini, Yesu alikuwa anamaanisha nini. Maana yake wanafunzi walijua kabisa kwamba anatoa unabii wa kushambuliwa kwa Yerusalemu, na ndivyo ilivyofika mwaka 70 BK, 70 BK, na ndipo shambulio la Yerusalemu, mji wa Yerusalemu ulipozingirwa na jeshi la Kirumi, na ndipo wakaangamizwa wakina mama wakafa, wakina mama damu zikamwagika, watu wakakimbilia kwenye lile hekalu, lakini hawakuweza kupona, maanake damu zilimwagika. Ndipo wale wanafunzi, kwa sababu walijua Yesu alikuwa anamaanisha nini katika kizazi chao, baada ya kuwa muda huo wamemkataa Yesu, wamemkataa Masihi. Sikia, akatoa unabii huo ya kwamba mtu ambaye atauelewa unabii, wale waliouelewa unabii, wanafunzi wakauelewa unabii, Yesu alikuwa anamaanisha nini, na wakawa makini juu ya unabii huu, wakasikilizia. Wakati na majira yalipoanza kuonekana dalili zake, chukizo la uharibifu, wanafunzi walikimbia wakatoka eneo hilo, wakakimbia wakaondoka pale Yerusalemu. Maandiko matakatifu nasema, na ndipo wale hawakujua maana ya Yesu, unabii huo kutabiriwa, na ndipo waliangamia na majeshi ya Kirumi yaliwaua, yaliwachinja kama wanyama. Sikiliza nikwambie, kwa hiyo kuna unabii ambao unajirudia sasa ndani ya kizazi hicho, wakati Yesu yuko anahubiri injili yake, na ndipo Mafarisayo na Masadukayo, maanake hawa ni viongozi wa dini ambao walikuwa wamwamini Yesu kama ni Masihi, walikuwa wamwamini Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, walikuwa wamwamini yeye ndiye mkombozi wa ulimwengu. Sasa kwa nini wakamfuata Yesu wakamwambia, kama unataka tukuamini, lazima utufanyie ishara, lazima utuonyeshe utofauti na manabii wengine ili tukuamini ya kwamba wewe ni Masihi. Sikiliza nikwambie, hawakumwamini Yesu kwa injili yake, wakasema hatuwezi kukuamini, lazima utuonyeshe ishara, tufanyie ishara ili tukuelewe, tuonyeshe ishara ili tukujue ya kwamba wewe ndio Masihi. Sikiliza nikwambie, Yesu akasoma mioyo yao ya kwamba mioyo yao hata kama angeliwaonyesha ishara, pamoja na hayo wasingemwamini ya kwamba yeye ndiye Masihi, ya kwamba yeye ndiye mkombozi wa ulimwengu, ya kwamba yeye ndiye anawapa uzima, ya kwamba yeye ndiye Mungu wa miungu. Wasingemwamini. Yani na maana hata kama angeliwaonyeshea miujiza, ishara ya kimungu, ishara ya kushusha moto, ishara ya kuangamiza, ishara ya kufanya miujiza, wasingemwamini. Kwa hiyo Yesu akazungumza maneno haya mbele yao hao ambao hawakumwamini. Hebu sikiliza vizuri sasa, anatoa unabii huu.
Anasema kizazi kiovu cha uzinzi kinatafuta ishara, lakini hakitapewa ishara yoyote isipokuwa ishara ya Yona. Sikiliza nikwambie, akawaambia nyinyi kizazi cha uzinzi, kizazi cha zinaa, kizazi ambacho cha kutokuamini, kizazi cha utafiti, kizazi chenye sikio la utafiti, kizazi kinachotafuta ishara pasipo kuniamini mimi niliye mwana wa Mungu, pasipo kuniamini mimi niliye mkombozi wa ulimwengu. Mnakuja kwangu mnatafuta ishara, mnakuja kwangu mnatafuta mali, mnakuja kwangu kutafuta matendo na ishara, lakini hamnitaki mimi. Akawaambia, enyi kizazi cha zinaa mtafutao ishara, kizazi cha uzinzi ambacho kinakuja katika ibada kinatafuta ishara, kinakuja kwangu kutafuta ishara, hamtapata ishara mnazozitaka. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna kizazi ambacho kiliachwa na Yesu. Ni kizazi ambacho hakikumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Ni kizazi ambacho hakikumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, bali kiliamua kumfuata Yesu kwa sababu labda aonekane akiwa na kitu fulani. Ni kizazi ambacho hakikubaliana na Yesu, na ndiyo maana Yesu alipokuwa akiwa duniani hapa alifanya miujiza ya kuwalisha watu kwa mikate, samaki wachache, lakini walikula watu maelfu. Na baada ya kufanya huo muujiza wa ishara ya kuwalisha watu mikate katika msafara wa Yesu, Yesu alisongamaniwa na watu, watu walimfuata, umati uliongezeka kwa sababu alionekana ni mtenda ishara, kwa sababu alionekana anafanya miujiza. Kwa kuna watu wengi wakaongezeka katika ufuasi, wakaongezeka katika makutano. Kwa hiyo Yesu alisongamaniwa na watu, watu walimkabili, watu wengi walimfuata, watu wengi, lakini sio wote waliomkuwa ndani ya ule msafara. Ni kwamba walimfuata Yesu ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ni yeye ndiye anayewapatia uzima, ni yeye ndiye anayewaonyesha mbingu na maisha salama, ni yeye ndiye anayewapigania katika maisha, ni yeye ndiye mkombozi. Kwa hiyo msafara uliongezeka, umati wa watu wa kumfuata Yesu uliongezeka, lakini kumbe sababu ya kumfuata Yesu ilikuwa ni zile ishara. Kwa hiyo kizazi ambacho kilikuwepo kipindi hicho ni kizazi ambacho kilimfuata Yesu kwa sababu ya ishara, kwa sababu ya maisha mazuri, kwa sababu ya kuponywa magonjwa, kwa sababu ya kuponywa kansa, kwa sababu ya kuponywa ukimwi wa kipindi hicho, kwa sababu ya kuponywa ukoma wa kipindi hicho. Kwa hiyo Yesu walimfuata kwa sababu ya kuwatendea miujiza, ya kufanya ishara, ya kufanya matendo na miujiza. Hawakumfuata Yesu kwa sababu ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Walimfuata Yesu kwa sababu yeye ni mtenda miujiza. Walimfuata Yesu kwa sababu yeye anawaponya magonjwa. Walimfuata Yesu kwa sababu yeye anafanya ishara za kula chakula, cha kufanya mikate. Na ndicho kizazi kilichokuwa kinamfuata Yesu, kilikuwepo hapo. Sikia nikwambie, siku moja ambapo Yesu hakufanya hiyo miujiza, wengi wakanung'unika ndani yake, wakasema, mbona hujafanya ishara? Yesu akawaambia, enyi kizazi kinachotafuta ishara, kinachotafuta miujiza, mimi sijaja kufanya miujiza, sijaja kwenye lengo ambalo ninyi mnalitaka. Lengo langu mimi sio hilo, lengo langu ni uzima wa milele. Nataka mniamini mimi, msifate kwangu kwa sababu ya miujiza nayoifanya. Nataka mniamini mimi, msije kwangu kwa sababu ya uponyaji ambao naufanya. Nataka mniamini mimi, Msije kwangu kwa sababu naponya watoto wenu, naponya kansa, naponya ukimwi, kwa sababu sifa zangu mmesikia, hizo ndizo mnataka mnifate kwa ajili hiyo, lakini nikisha kuwatendea mnaondoka, nisipowatendea hamnanung'unika, msipokuwa pamoja katika hiyo miujiza mnaondoka, mnarudi nyuma. Sikia, Yesu akawaambia, ishara hizo mimi sikuja kwa ajili hiyo. Na ndiyo kizazi ambacho tulicho nacho leo. Katika unabii huo ulikuwa ni unabii ambao una option mbili. Ni unabii ambao unajirudia. Kizazi hiki, maeneo fulani anasema, ukiendelea kusoma hapa anasema kizazi hiki hakitapita. Hakitapita. Maana yake ni kizazi kijacho pia. Alizungumza kizazi cha muda huo na alizungumza kizazi kinachokuja. Anasema kizazi hiki hakitapita mpaka ishara ya siku na matukio ya siku za mwisho yataonekana, na ndipo mbingu na dunia zitakapofumaniwa. Anasema kizazi hiki hakitapita, watu hata watoto wenu watakuwa wanafuata masuala ya ishara. Na leo tunaona kizazi hiki ambacho kinaashiria matukio ya siku za mwisho yaliyotabiriwa katika unabii huu sasa yanaonekana. Tazama, watu wanakimbilia makanisani, wamejaa makanisani, sio kwa sababu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wapo kwa sababu wanaenda kuponywa magonjwa. Sio kwamba wako ndani ya makanisa yamejaa, sio kwa sababu kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yao. Wapo ndani ya kanisa kwa sababu wameenda kutafuta waume. Wapo ndani ya kanisa kwa sababu wanaenda kutafuta ishara za kutokewa miujiza ya kutafuta wake. Wapo ndani ya kanisa, wamejaa kwenye mahekalu, wamejaa makanisani kwa sababu wanaenda kutafuta utajiri, kwa sababu wanaenda kutafuta kutoka kimaisha. Wako ndani ya madhabahu wanaimba waimbaji, sio kwa sababu wanamsifu yeye anayewapa pumzi ya uzima, yeye huyo ndiye mkombozi wao. Hapana, wako waimbaji wengi katika ulimwengu wanaojiita waimbaji wa Injili, si kwa sababu wanamwimbia Bwana kwa ajili ya kumletea faida kwa watu wengine. Nyimbo zao ni nyimbo za masherehesho, nyimbo zao hazina injili yenye kuokoa, kwa sababu hazimuelekei Yesu waliyemwamini ambaye ndio wanayemwimbia. Wapo kwenye uimbaji kwa sababu ya kuimba ili watoke. Ndiyo kizazi hiki ambacho ni chenye waimbaji, kizazi kinachotafuta ishara, kizazi kinachotafuta ishara, waimbaji wanaotafuta ishara kutoka kwenye maisha yao. Wako kwa Yesu, wako kwenye huduma kwa sababu ya mafanikio. Sikiliza, kizazi kilitabiriwa. Hiki ndicho tulicho nacho kinachotuonyesha tuko mwisho wa wakati. Wapo wachungaji madhabahuni, wapo kutumika madhabahuni kwa sababu ya sadaka, hawakemei dhambi kwa sababu wanatetea sadaka zao, wanatetea matumbo yao, wanatetea kula kwao. Ni kizazi kinachotafuta ishara ya mafanikio kwa Bwana. Hawatumiki kwa sababu ndiye Bwana aliyewaita, hawatumiki kwa sababu ndiye Mungu aliyewaita. Ni kizazi kinachotumika ili kipate pesa, ili kipate sadaka. Leo wapo vijana, wapo wengi wamezuka wakisema wameitwa na Bwana, wako masokoni wanatembea na spika zenye kuungaunga pale wakihubiri Injili. Lakini ukisema, ukikaa vizuri na vijana hawa, siku moja nikakaa nikatafakari, nikajaribu kuongea na vijana kaza wa kaza pale Kariakoo ambao wanaamka asubuhi wakiwa na spika zao kwenda kuhubiri Injili. Nikawauliza vijana kama watatu kwa mtu tofauti tofauti, nikakaa na huyu, lakini nilichokuja kugundua ya kwamba wanafanya hiyo kazi sio kwa sababu wanamhubiri Yesu Kristo tu, ila ni kwa sababu wanatafuta pesa, hawana kazi ya kufanya. Wameona ya kwamba maeneo ya kwenda kupata hela ni kutafuta spika na kutafuta maandiko mawili matatu na kuanza kuhubiri, na watu tu watatoa sadaka tu, injili propaganda tu, watatoa sadaka tu. Vijana wako mtaani wanasema ni wahubiri, wanasema wameitwa, lakini kiukweli hawamhubiri Yesu ndani ya mioyo yao. Hawajaitwa kumtumikia Yesu Ndani yao wako na ajenda zao tofauti, wako katika ajenda za kutafuta ishara, kizazi cha ishara, kizazi cha miujiza, kizazi cha mafanikio, kizazi cha matendo makuu ya Mungu ambayo wanayataka kwake, lakini hawamtaki yeye. Wanataka yeye watendee miujiza, wanataka yeye wafanikishe kimaisha yao, wanataka wao wainuke kupitia yeye, lakini yeye hawamtaki. Hawataki kujisacrifice kwake, hawataki kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hawataki kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hawataki. Wanataka vya kwake, wanataka vitu vyake. Hichi ndicho kizazi ambacho Yesu alikitabiri, akasema kizazi hiki hakitapita, kizazi cha zinaa, kizazi cha uzinzi, kinachowaza mafanikio, kinachowaza zinaa, kinachowaza kuasherati. Tazama kizazi hiki tunaishi nacho leo, tunaishi nacho leo, tuko nacho ndani ya makanisa, tuko ndani nacho kwenye ulimwengu huu wakati wa mwisho. Tazama kizazi cha zinaa, wakifungua simu zao, vijana waliookoka na ambao hawajaokoka. Ni kizazi ambacho kinatazama ngono, kinatazama picha za utupu. Ni kwa sababu gani? Ni kizazi kilichotabiriwa, ni kizazi cha zinaa. Mawazo yamejaa zinaa, mawazo yamejaa uzinzi, mawazo ni mawazo ya zinaa. Ndicho kizazi ambacho Yesu alikitabiri. Wote ambao mnaonisikia, sijajua wewe ambaye unanitazama ni kizazi cha namna gani? Ni kizazi cha upande gani? Je, kinatimiliza unabii ambao Yesu alisema kizazi hiki hakitapita? Sijajua wewe ukatika kizazi gani cha kutimiza wokovu. Sikiliza nikwambie, wapo wamejaa ndani ya makanisa, lakini maneno yao, lafuzi zao ni za zinaa. Kizazi cha ishara, kizazi cha uzinzi, kizazi cha kutukana. Wanakusifia watu kwa kukutukana. Kizazi cha watukanaji. Biblia inasema katika nyakati za mwisho, katika kizazi hiki utakijua ni kizazi hiki ndicho kilichotabiriwa, kizazi cha kutukana. Biblia inazungumza katika Timotheo ya kwamba kitatokea kizazi chenye kutukana. Na leo ni kweli unaona matusi midomoni mwa watu yapo ya kutosha. Unakuta mchungaji anayesema ni kiongozi wa kanisa, lakini maneno yake ni machafu. Matusi anayotukana ni matusi ya zinaa, matusi ya uasherati, matusi ya nguoni, matusi ya zinaa. Ndani ya mbongo zao hicho ndio kimebeba matusi ya zinaa, matusi ya zinaa, matusi machafu. Yesu akatabiri ya kwamba kitatokea kizazi cha zinaa, kizazi kisichoamini Kristo, kinataka ishara. Tazama pale watu nazungumza kwa Mwamposa pale. Watu sio kwamba wote wanakwenda kwa Mwamposa ili wafuate huyu Yesu. Wamejaa kwa Mwamposa kwa sababu wanataka matendo na ishara ambazo wanaamini Mwamposa anafanya. Na watu ndio wamejaa pale kwa sababu ya ili andiko na unabii huu. Usingesema uongo. Kizazi hiki kilianzia kipindi cha Yesu, kilimkataa Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha, kilitafuta ishara. Na hata kizazi hiki kimetoka ndani ya makanisa ya kweli, kimetoka ndani ya makanisa ya injili ya kweli, makanisa yanayofundisha neno ya kwamba neno ndio litaponya, neno ndio litakaloweza kukuisha, neno ndio litakwenda kukuokoa, neno ndio litakuimarisha, neno ambalo litakufanya utoke katika mitego ya adui. Neno ndio kizazi hiki hakitaki tena injili hizo, hakitaki tena habari za injili hiyo. Kinasema achana na injili hiyo, sisi tunaokolewa kwa neema tu. Usihukumu wewe, usituhukumu wewe, sisi wote ni wabaya. Hakijui hata kutofautisha kuhukumu ni nini na kuhubiri injili ya wokovu ni nini na kueleza habari ya wokovu na mifano ni nini. Na ndio maana tunapohubiri kwa mifano, kwa kuwataja watu, kinasema wewe usijihesabie haki. Swala la kuhukumu sio la kwako, swala la kusema ni mwenye dhambi sio la kwako. Wewe hubiri tu Yesu, mseme tu Yesu ni mzuri, mseme Yesu ni mzuri, mseme Yesu tu anatenda miujiza, mseme Yesu anaweza, mseme Yesu ni wa miujiza, ni wa matendo makuu.
Ni Mungu wa ishara. Msimulie Yesu na miujiza yake, mpe sifa Yesu maisha yake, mtende. Yani ni propaganda ya maneno, injili za kipepo. Kizazi kinachokataa injili ya kweli kinasema hubiri tu habari ya matendo na miujiza. Hapo ndipo utashangaa watu wanamiminika, watu wanatoka ndani ya makanisa ya kweli wamekwenda kufata katika makanisa hayo yanayohubiri ishara, yanayohubiri matendo, miujiza, yanayohubiri ishara na miujiza. Vile vile kiona pale kwa Jodevi katika nchi ya Tanzania, watu wako pale kwa Jodevi wamejaa, kwa sababu yule mzee anatoa magari, anawafanyisha watu waone kwamba Mungu yupo pale, anatenda ishara, anatenda miujiza, yuko pale kwa Jodevi. Huyu Mungu anatenda ishara, anatenda ishara za umungu wake, anaondoa, anatoa magari, anatoa bajaji, anatoa pesa. Maanake Mungu wa Jodevi ni wa ishara. Na ndio watu wamefutwa wengi katika kizazi hiki ambacho Yesu alikitabiri, kizazi cha ishara ambacho Yesu alikitabiri, kizazi hakitapita, kitaonekana, ambacho ndicho kitakaribisha mwisho wa ulimwengu na ndicho tunachoishi nacho. Ndugu yangu, mambo haya yametabiriwa na Yesu miaka mingi, lakini leo yanatimia machoni petu. Watu wamejaa kwa Jodevi wakitafuta ishara, wakitafuta kutendewa, wanasema nabii na mimi nione, wanajipitisha pale, wanatamani kumfurahisha huyu nabii Jodevi ambaye yuko Tanzania hapa, anajiita nabii mkuu, anasema amebarikiwa na fedha na hawajui zimetoka wapi hizo pesa. Na ndio nikwambie kwamba waumini wanakwenda pale, hata kama amesema upuzi Jodevi, watachekelea, watapiga makofi ili kusudi labda huyu nabii atamuinua, mama njoo, nimefurahishwa na wewe. Watatamka maneno mazuri ili waone ishara. Sio kwamba wanatamani kumfurahisha Yesu, wanatamani kumfurahisha Mungu, ila wanatamani kumfurahisha nabii awaonyeshe ishara kama Mungu wake anavyosema. Ishara watatafuta. Leo watu wamejaa wakitafuta ishara. Na makanisa ambayo hayahubiri injili za ishara, injili za utajirisho, makanisa yasiyohubiri injili za utajirisho, makanisa yasiyohubiri habari ya kujenga duniani, makanisa haya hayakui kwa haraka, yanachukua muda mrefu kukua, kwa sababu hayaendani kugusa na ulimwengu unakoelekea. Makanisa ambayo yanahubiri kutokana na ulimwengu unavyokwenda, hivyo hivyo na makanisa yanajaa, watu wanazidi kuongezeka, makanisa yanajaa. Makanisa ya uongo ndiyo yameteka maelfu ya watu wengi, kwa sababu mioyo ya watu tayari kuna ile roho ya kizazi cha ishara kinachotafuta ishara, ishara za miujiza. Oh, watu wanasema Cassian, wewe una wivu kwa sababu injili yako kwenye mikutano yako hatujaona mtu kiwete anatembea, hatujawahi kuona mtu mwenye ukimwi amepona, hatujawahi kuona mtu anaanguka, hatujawahi kuona mtu anatoa shuhuda. Wewe Cassian una wivu na Mwamposa, wewe Cassian una wivu na Jodevi, wewe Cassian una wivu na manabii, wewe Cassian haujui chochote, wewe Cassian hahubiri injili ya kweli, wewe Cassian humjui Mungu. Ni kweli. Ni kwa sababu wanatafuta kusikia wanachokitaka wao, wanatafuta kusikia vitu vya kusifiwa, wanatafuta vitu vya ishara, wanatafuta vitu ambavyo vyenye kuwafurahisha, vyenye kuwapendezesha, vyenye kuwapa furaha. Hawataki maneno magumu, maneno ya kutengeneza. Maneno ya kutengeneza na Kristo ndipo upokee muujiza. Wanatafuta kwanza ishara, wanatafuta kwanza wasifie, wanatafuta kwanza waambie maneno mazuri, wapambe pambe kwanza, kwamba mtapokea tu, kwamba mtainuliwa, kwamba mtajenga, mtapandishwa vyeo, mtaenda viwango hadi viwango. Maadui zenu wachawi watawaona, hamtawaona tena wachawi wenu. Mwaka huu ni mwaka wako, mwaka wako ni wa kuinuka, mwaka wako ni wa kwenda Marekani, mwaka wako ni wa kupandishwa vyeo, mwaka wako wa kuzaa mtoto, mwaka wako wa kujenga nyumba, mwaka wako wa kufanya kitu fulani, mwaka wako wa kununua magari.
Hayo ndiyo watu wanayataka, na ukiyahubiri hayo, hapo ndipo utakuta kanisa linashangilia ibada nzima. Toka mhubiri anaanza akihubiri hivyo, utashangaa, na ndio anashangilia, na ndio muda inakuwa kama kuna mukari, roho za kipepo zinaingia ndani ya makanisa katika muda huo wa ibada. Waumini wanajaa na msisimko wa hiyo injili, wanawaka, wanawaka. Akisema mchungaji, mwaka wako wa kuinuka, waumini wana mchecheto fulani, wana mwamsho mwamsho, wana hisia hisia, wana mchecheto checheto, wanasema ame. Mlipuko wa kanisa ndio wanaona kama ndio ibada inaendelea. Ukiwaambia ni mwaka wako wa kujenga nyumba, ame, napokea prophet. Mwaka wako wa kwenda Marekani, ame prophet. Watu wanainuka mpaka kwenye viti, wanainuka mpaka kwenye viti, wanasema napokea, napokea, na wanapokea kwamba usiposema amina hauwezi ukapokea. Maana yake ili kusudi ishara ionekane kwako, ili muujiza uonekane kwako, lazima ukubaliane na nabii kila anachokisema, mchungaji anachokisema, mwinjilisti anachokisema. Hiyo ndio injili imepakatana watu, zimekamatilia watu. Watu wanaposikia injili hiyo, hiyo ndio wanafurahia injili ya msisimko. Lakini kiukweli neno la Bwana linasema mnafanya ishara, mnatafuta ishara, ni kizazi cha kutafuta ishara, lakini hamtaweza kuniona nikiwatendea miujiza. Hizo ishara mnazozitafuta hazitatokea. Sasa angalia, na matokeo yake watu wengi kiukweli hawajaona hata hizo ishara. Toka wanaambiwa utapokea magari, hawajapokea magari. Na matokeo wale wachungaji wao na manabii wao ndio wanaopokea magari, ndio wanaojenga, ndio wanaoburudika, ndio wanaoona ishara, ndio wanaoona kwamba sisi ndio tuna magari, kwa sababu baba yao shetani ndiye anayowapatia. Alafu wakisima pale mbele wanasema kwamba Bwana amewapa, kumbe hajawapa wao, ila wanakuja kujionyesha kwamba mimi hizi mali na mali na magari yametoka kwa Bwana. Ogopa sana. Ukitafuta ishara utakutana na injili ya uongo. Ukitafuta ishara utakutana na ishara za kishetani. Na watu wengi wakati wanatafuta ishara wamekwenda kutafuta miujiza, wamekwenda kutafuta uponyaji, wamekwenda kutafuta wake, wamekwenda kutafuta waume, wamekwenda kutafuta magari, wamekwenda kutafuta utajiri, wamekwenda kutafuta miujiza, ishara, matendo ya miujiza. Wamekutana ishara za shetani zenye kuwapotosha, ishara za uongo zenye kuwapotosha. Wamekwenda wakapata ishara, uponyaji wa kishetani, uponyaji wa mashetani, wa magonjwa, na matokeo yake wamekamatiliwa huko, na matokeo yake wako kwenye wakati mgumu. Yesu anachohitaji umkaribishe yeye aingie moyoni mwako. Akishaingia moyoni mwako, atakufanya kuwa kiumbe kipya kuanzia moyoni mwako. Atabadilisha maisha yako. Yeye ndiye atafanya kwa wakati, maana neno linasema yeye hufanya ishara kwa wakati, hufanya ishara kwa wakati. Sikiliza vizuri, wewe ambaye uko katika kizazi hiki, ninataka nikuambie kwamba usitafute ishara, usitafute ishara, mtafute Mungu ambaye yeye ndiyo Yesu Kristo. Atakupatia ishara kwa wakati, atakupatia ishara kwa wakati. Sikiliza, Mafarisayo na Masadukayo wakamjia Yesu na kumjaribu kwa kumwomba awaonyeshe ishara kutoka mbinguni. Yesu akawajibu, ifikapo jioni mnasema hali ya hewa itakuwa nzuri, kwa kuwa anga ni nyekundu. Nanyi wakati wa asubuhi mnasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa sababu anga ni jekundu na mawingu yametenda. Mnajua jinsi ya kupambanua kule kuonekana kwa anga, lakini hamuwezi kupambanua dalili za nyakati. Kizazi kiovu na cha uzinzi kinatafuta ishara, lakini angalia maneno haya yanaposema, lakini hakitapewa ishara yoyote isipokuwa ishara ya Yona. Sikiliza, wanafunzi wake walipofika ng'ambo ya bahari, walikuwa wamesahau kuchukua mikate. Yesu akawaambia, jihadharini, Jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Wakajadiliana wao kwa wao wakisema, ni kwa sababu hatukuleta mikate. Watu walizania kwamba, angalia hata mioyo yao, wanafunzi wanazania kwamba Yesu anazungumzia habari ya mikate, kwa sababu mawazo yao yamejaa kizazi cha nini? Cha ishara. Lakini kumbe Yesu hakumaanisha hivyo. Sikiliza, Yesu akifahamu majadiliano yao akauliza, enyi wa imani haba, mbona mnajadiliana miongoni mwenu kuhusu kutokuwa na mikate? Je, bado hamuelewi? Yani bado hamuelewi ya kwamba mimi mliyeniamini ninaweza kuwatendea kila kitu, nyakati ngumu, wakati wowote ninaweza kuwatendea. Wanafunzi akawaambia, jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Yesu anazungumzia habari ya mambo, mafundisho potofu yatakayowafanya watu wakimbilie miujiza. Mafundisho potofu yenye kuwasisimua, pokea miujiza, pokea kuinuliwa, pokea kwenda Marekani, pokea nyota yako, nyota yako itainuliwa, nyota yako, yani vitu vya ajabu ajabu, injili ya ajabu ajabu. Hiyo ndio imetapakaa. Sasa wanafunzi anawaambia, jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Yesu anazungumzia habari ya mafundisho potofu, lakini wao kwa sababu ya ufahamu wao umewekezwa, ufahamu wao wameuwekeza katika mafanikio ya dunia, umewekeza katika mambo ya mwili, umewekeza katika maswala ya mwilini, maswala ya mkate. Wakajua Yesu anazungumzia mkate, kwa sababu siku hiyo Yesu alikuwa walikuwa hawajawatendea miujiza ya mkate. Maana yake ni kwamba hawakubeba mikate. Sasa wakajua kwamba huko wanakokwenda hawatakuwa na chakula, ndio wakaanza kusemezana, wanasema kwamba huenda Yesu anazungumzia hatujabeba mkate. Sikiliza, Yesu wakati akawaona wanawaza hivyo, wanafunzi wanawaza, ndipo akajua nia yao, akawaambia, sikilizeni ninyi, mbona kujadiliana, mnajadiliana kuhusiana na mkate? Akawaambia, mimi sijaueleza kuhusiana na mkate. Mimi siongelei mambo ya mwili, maana mimi mkiniamini mimi nazungumzia mambo ya rohoni, nazungumzia upotoshwaji wa nafsi, nazungumzia vitu ambavyo mtajikuta mnaviwaza hivyo kuliko kuniwaza mimi. Mimi mkiwa na mimi, mimi ndio kila kitu. Ndio maana Yesu hapo anawaambia, mimi ndio kila kitu. Mkiwa na mimi hampaswi kuwa na mashaka. Mkiwa na mimi, mimi ndio kila kitu. Ndani ya ufunuo huo alikuwa anazungumza Yesu, anawaonyesha, anawakumbusha. Sasa hapa kidogo, angalia, anawakumbusha hivi: miongoni mwenu enyi wa imani haba, mbona mnajadiliana miongoni mwenu kuhusu kutokana na kutokuwa na mikate? Mstari wa 9, je, bado hamuelewi? Ina maana Yesu anawaambia, ina maana ninyi bado hamuelewi wenye imani haba. Yaani bado tu mna mashaka na mimi. Ina maana mpaka huo muda Yesu ameshaona bado hawamjui, hawamwamini kwamba yeye ni kila kitu, kwamba akitenda ametenda jana, ametenda juzi, ametenda mwaka uliopita, popote pale Yesu atakimwamini hawawezi kufa na njaa. Ina maana Yesu anamwambia, ina maana nyinyi hamwamini, ina maana bado tu hamjaniamini, nyinyi mna imani tu haba, hamjanielewa mpaka sasa hivi, bado mnawaza tu vitu vidogo vidogo vya mwilini wakati mko na nyinyi. Endelea katika mstari huo, inasemaje? Je, hamkumbuki ile mikate mitano iliyolisha watu 5,000? Akaanza kuwakumbusha, hivi nyinyi watoto, hivi nyinyi wanafunzi, nimekuwa na ninyi muda wote, hamkumbuki ile mikate mitano iliyolisha watu 5,000 nilichokifanya? Hamkumbuki ya kwamba hata kama mngekuwa jangwani, lakini mkiwa na mimi mtakula, maji yatatokea, chakula kitatokea, popote pale mtafanya, chakula kitatokea. Mkiwa na mimi chakula kitatokea, iwe jangwani, iwe popote, iwe gizani. Anasema hamkumbuki ya kuwa Paulo na Sila labda wanazungumza labda kwa mfano huo, hamkumbuki Paulo na Sila, kwa mnawapa mfano, ina maana angezungumza hamkumbuki Paulo na Sila walikuwa gerezani, lakini mimi nikatuma malaika wakaja ndani ya gereza wakafungua. Ina maana anajaribu kuwaonyesha kwamba matendo makubwa ambayo naweza kufanya, unaweza ukawa gerezani, mimi niko na wewe. Ukiwa na mimi, mimi ndio kila kitu, mimi ndio kila kitu. Huhitaji kutafuta miujiza, hutafuti Mambo ya mwilini, nitafute mimi, niwe na connection na wewe ya kiuhalisia, sio connection bandia. Usije kwangu kwa sababu ya kutafuta vitu vya mwilini. Njoo kwangu, nataka kuwa na uhusiano na mimi mzuri. Ukiwa na uhusiano na mimi mzuri, maana yake ndani yako mimi mambo ya mwilini nitayafanya, kwa sababu mimi ni ndani ya Baba yangu, na mimi ndio package, mimi ndio kila kitu, mimi nimejaa vyote, mimi nimejaa miujiza, mimi nimejaa chakula, sitakuacha ulale njaa. Haleluya, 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 haleluya. Wanafunzi wanaambiwa, ina maana hamjui, hamkumbuki ile mikate 5,000, mikate mitano ingalisha watu 5,000. Na hao watu 5,000 walihesabika ni wanaume kibiblia, wanawake hawakuhesabiwa. Maana yake walilishwa wanawake watu zaidi kwa mikate 5,000, kwa mikate mitano. Na idadi ya vikapu vingapi vya mabaki mlivyokusanya? Maana wakala mpaka wakasaza, mpaka wakakusanya na mikate. Au ile mikate 7 iliyolisha watu 4,000, na idadi ya vikapu vingapi vya samaki vya mabaki mlivyokusanya? Mstari wa 11. Inakuwaje mnashindwa kuelewa kwamba nilikuwa sisemi nanyi habari za mikate? Jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Anaongelea wakuu wa dini, anaongelea viongozi, anaongelea watumishi wa uongo, anaongelea manabii wa uongo, anaongelea mitume wa uongo, wainjilisti wa uongo, waimbaji wa uongo ambao watakuja kwake kutafuta ishara. Ni kizazi cha ishara, wawaepuke. Anasema ndipo wakaelewa kwamba alikuwa hasemi juu ya uchachu ya kutengeneza mikate, bali juu ya mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Angalia, kumbe akasema, akawaambia, mimi nimesema mjilinde na mambo ya Mafarisayo na Masadukayo. Wakaelewa sasa kwamba kumbe huyu anamaanisha tujilinde na mafundisho potofu. Hayo ndio yatatuhamisha kwenye miujiza. Ni watu wangapi leo wameenda kwenye ibada, wanatoa pesa, wamekimbia miaka mingapi? Badala ya kupona wameongezewa magonjwa, wamewekewa mikono na mapepo. Watu wangapi leo wana imani bandia? Watu wangapi leo wamelishwa sumu? Na hapa mtandaoni ni watu ambao wamelishwa sumu, mafundisho bandia, wanashambulia, watukanaji wa nyakati za mwisho, kizazi cha ishara, kizazi cha zinaa, kizazi cha uzinzi. Rafiki yangu, nataka nikwambie, toka kwenye makanisa ya ishara, njoo kwa Yesu. Yeye anasema majira ambayo sio yajua, ambayo yeye anajua ishara gani, wakati gani akutendee. Na hiki kitu kitawachukua watu wengi na maelfu. Watu wengi wametanganyika kwa kutafuta ishara. Makanisa yamejaa, watu wanatafuta ishara. Tafuta Mungu kwa kutafuta magari, wanaimba kwa kutafuta kutoka, wanahubiri kutafuta sadaka, tafuta kutoka. Sijui wewe unatimiliza unabii gani? Mbingu zikusaidie, Mungu akutetee. Tafuta huyu Mungu, tafute mfalme wa wafalme, mtafute yeye, fanya uhusiano wako na yeye. Ukikaa vizuri na Yesu, hivyo vitu ni vya ziada kwake. Ukikaa vizuri na Mungu, Mungu atakukumbuka, Mungu atakutendea, wala hautahangaika nayo. Mambo ya mishahara anasema amwamini tu. Anamaanisha, je, haujui ukiwa na uhusiano na mimi mzuri, unajua hayo yote mimi nitayafanya. Nitafute mimi tu, tafuta uhusiano mimi na wewe, tafuta utakatifu, tutafute utakatifu. Sijui uko kwenye kizazi gani, sijui wewe ni kizazi cha namna gani, kizazi cha wasafiri wa kwenda mbinguni Ama kizazi cha kutafuta ishara. Uko kwenye makanisa hayo ambayo yanahubiri ishara na miujiza. Kizazi cha zinaa, injili ya zinaa, injili ya ndoa. Sasa hivi ndoa kanisani, yani semina ndoa, mahubiri ni ndoa, ibada nzima ndoa. Maana yake ni kizazi mpaka kanisani kinawaza zinaa, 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 mafundisho. Mwanamke akikufanyia hivi mfanyie hivi. Mwanaume akifanya hivi. Wanawake, nyinyi wanawake, wanawake. Hiyo ndio injili. Kizazi kimejaa zinaa, uzinzi, mawazo, wachungaji. Angalia mtandaoni, nyimbo za mapenzi, kizazi cha zinaa, kizazi cha zinaa. Nyimbo za mapenzi tu, mapenzi ni zinaa, zinaa, nakupenda, zinaa, umeniacha, umeachwa, umeachwa, kubali, kubali kama umeachwa, kubali, kubali. Kizazi cha zinaa, nyimbo za injili, kutafuta hela, zinaa, kizazi cha ishara. Tuko penyewe. Mwenyezi Mungu akubariki. Mungu akukumbuke. Tuko kwenye wakati mgumu na ni wakati wa mwisho. Pasipo kumshikilia Yesu, kutafuta uhusiano wako na yeye, ukauweka vizuri katika neno lake, utapotea. Niseme na wewe mchungaji ambaye unafundisha, rejea katika injili ya watakatifu. Seme na wainjilisti, waimbaji na watu mbalimbali, turejee katika utakatifu, tusitafute ishara tukatimiza unabii mbaya. Niwaalike watu wote, na wewe uliyenitazama hapa katika somo hili, ungana pamoja nami katika utumishi huu. Kungali bado mapema, pesa zako hazitakuwa na sehemu ya kuziweka. Saa inakuja parapanda italia, watu watakimbia, watatupa maburunguti ya fedha, maana kila mmoja atakimbia uso wa Bwana. Maduka yatakuwa wazi, mabenki yatakuwa wazi. Uso wa Bwana uko karibu kurejea, maana maandiko yanaonyesha tuko mwisho wa wakati. Hiki ndicho kizazi kinachoenda kuleta ulimwengu wa Yesu Kristo. Kwa nini usimtumikie Bwana kwa mali zako? Mimi niko hapa kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Katika mikutano yangu mbalimbali nimekuwa nikikukaribisha pia uchangie vitabu. Fanya mtumikie Mungu kwa nafasi yako. Na hapa hatutapeli watu, hatutapeli mtu. Na ndio maana nawaombea wale watu ambao mmeendelea kushikamana pamoja nami. Watu mbalimbali, wakina mama, wakina baba, vijana, wachungaji pia ambao mko pamoja nami, maaskofu ambao mnatia moyo katika huduma hii. Namba hizi ziendelee kukubariki. Shikamana pamoja nami katika utumishi wangu. Mimi nimekataa kuwa chini ya watu kwa sababu injili yangu ni hii ambayo sitaki watu waniweke mipaka. Ninaomba rafiki yangu, simama pamoja nami kupitia hizo namba. Tumtumikie Bwana kwa kuwafungua watu kwa njia mbalimbali. Kumbuka tu kwamba katika siku ya mwisho Bwana atakuvika taji. Kumbuka pia katika changizo ama swala lile ambalo tunalizungumzia kuhusiana na kiapo cha damu inakuja. Nikutakie tu neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Rafiki yangu, Mungu akukumbuke sana ili usimame, usije ukawa katika kizazi kibaya kinachotimiza zinaa.
Unayapenda mambo ya dunia, hujui wakati wako umepungua. Unayapenda mambo ya dunia, hujui wakati wako umepungua. Unanunua dhambi kwa pesa, ulevi, uzinzi vimekuzidia. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu.